Na muhali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina Alimtoa Binti Yake Bikra Bila Kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Niliyekuandalia na kukuletea simulizi hii, langu jina ni Mr. A Romantic. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa sehemu hii ya 9 kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Kesho nakuja kumchukua mwanangu, nimemisi mno, so please, nakuja kumchukua, sijui umenielewa. Kwa sasa naishi Masaki, nimekwisha hama pale, sipo tena Mwananyamala. He, imekuwaje? Embu nipe simu niongee na Happy. Una matatizo gani mwanangu? He? Happy, mbona umekuwa kimya hivyo tena kwa muda mrefu bila hata kunitafuta mama yako? Mbona sio kawaida yako? Sijakuzoea kabisa. Kwani hata kipindi ulichokuwepo shule haukuwa na tabia hiyo. Sasa haya mambo umeanza lini binti yangu? Hakika hii si kawaida yako. Mama, kwani si nipo kwa baba? Eh? Mbona kuwa hivyo mama? Embo acha wivu wako basi. Au nahisi na kuibia? Huyu mimi ni baba yangu. Embo acha mambo yako. Eh? Wewe mtoto, una laana au umepatwa na nini? Hayo maneno ya kuniambia mimi mama yako, maneno gani haya? Eh? Yaani haya maneno nasubutu kuniambia mimi mama yako? Hivi uko timamu kweli? Ndipo Happy aliona kama vile anapigiwa kelele. Alikata simu na kumwambia achana naye. Kwanza mama alikuwa anafaidi kweli. Hivi Happy? Happy ndipo alianza kuwa na wivu mkali tena mkubwa mno kwa mama yake. Happy alianza kulalamika huku akionekana kunung'unika. Yaani huyu mama huyu mbona na tamaa hivi? Miaka yote alikuwa anapewa yeye, si aniachie na mimi? Haki ya Mungu, hii ni laana. Sasa baba, sitaki mama arudi na wala sitaki urudiane naye. Mimi nipo, nitakupa chochote utakacho. Yaani sema chochote kile unachokitaka kutoka kwenye mwili wangu, nitakupa. Happy mwanangu. Eh? Wewe, mimi sio Happy. Nimeshakukataza hiyo tabia ya kuniita Happy. Niite mke wangu. Mimi ni mke wako kwa sasa. Mimi bado baba yako. Nitabaki kwenye nafasi yangu ya ubaba. Hiyo kamwe haiwezi ikafutika. Nafasi yangu ya ubaba itabakia pale pale. Wewe, tuachane na hayo mambo. Na wakati vitu hivi ulinifundisha wewe mwenyewe. Alafu leo unaniambia oh, mimi bado sijui nini baba. Hakuna. Wewe mimi ni mpenzi wangu. Oh, aya, tafanyeje? Maana sina namna. Na ndio maana Waswahili huwa wanasema maji ukishayavulia nguo sharti uyaoge. Basi kwa hili hakika sina namna. Itanibidi tu nivulie nguo ili niyaoge. Basi mpenzi, yaishe, wala usijali. Baada ya siku mbili, Mr. Onesmo alipigiwa simu asubuhi na kuambiwa anatakiwa kusafiri kazini kuelekea South Africa. Kuna kikao kikubwa, naye kama meneja wa Tanzania anatakiwa kuwepo kwenye kikao hicho na ni muhimu sana. Hivyo anatakiwa kusafiri na ndege ya saa 9 alasiri. Alishtuka sana kupata taarifa hiyo, lakini hakuwa na namna yoyote ile nyingine ya kuweza kufanya wala kukataa. Hivyo ikambidi ajiandae kwa haraka sana na kupanga vitu vyake. Kisha akamweleza binti yake, huku akionekana kwamba ana haraka sana. Binti yake Happy hakuonesha kufurahishwa na jambo hilo, ingawa hakuwa na namna. Alikuwa anapenda sana muda mwingi kuwa karibu na baba yake, na pindi anapokuwa na baba yake mara nyingi alikuwa analeta ukorofi, yani kuhitaji penzi la baba yake. Alikuwa ameshakwisha jisahau ya kwamba ni baba yake. Basi ndipo Mr. Onesmo alitoka haraka na kuelekea mpaka ofisini kwake, tayari kwa kwenda kuchukua tiketi ya ndege. Baada ya kufika ofisini kwake, alipaki gari na kuingia moja kwa moja ndani ya ofisi. Tiketi yake ilikuwa imeshawekwa kwenye ofisi yake na sekretari wake. Ndipo akachukua tiketi yake, kwani ilikuwa majira yapata saa 7. Basi akaona simu ikiita. Alipopokea, alisikia sauti ya binti yake Happy ikimwambia, "Baba, nisubiri, nakuja sasa hivi." "Oh mwanangu, hivi sasa ni saa 7 na saa 9 naanza safari. Nimeshakwambia, naomba unisubiri, nakuja na boda. Kwa haraka tu nitakuwa nimeshafika hapo. Naomba tukutane airport." "Sawa, haina shida. Naomba ufanye haraka binti yangu." Walikutana airport. Ndipo Happy akaingia kwenye gari ya baba yake mara baada tu ya kufika pale airport, kwani alikuwa baba yake amepaki ile gari kwa pembeni, na kuanza kuagana kwa kupigana romance zito. Yani ilikuwa ni zaidi ya dakika 10. Ndipo Happy akaanza kumwambia baba yake, "Ah, baba, natamani unipe hapa hapa." Gari ya baba yake ilikuwa ni full tinted. Kama unavyozijua ilikuwa ni lenji. Hivyo ilionekana gari nzuri na ilikuwa imekaa kwa pembeni, sehemu ambayo kulikuwa hakuna watu na wala walikuwa hawapitipiti. Basi mwanangu, tazama muda uliokuwepo sasa hivi, ni ngumu sana. Baba, mimi sijiwezi. Hapana, muda umeenda. Tafadhali mwanangu, naomba uchukue hii gari ama ukae hapa umsubirie Arnold. Atakuja baada ya muda mfupi. Uchukue hii gari uondoke nayo nyumbani. Hapana baba, siwezi kuondoka na Arnold. Sina leseni, lakini naweza nikaendesha na hakuna shida. Pindi watakapoiona hii gari hawezi kunisumbua. Mr. Onesmo ndipo akaondoka, na ilipofika siku ya pili majira ya usiku, Mr. Onesmo alikuwa chumbani kwake baada ya mkutano wake kumalizika. Alikuwa akiwaza na kuwazua ni kwa namna gani anaweza akalifanya lile jambo, kwani ilikuwa imebaki siku moja tu. Lile swala la kutoa kafara, muda wake huo umekwisha, na pindi asipofanya lolote litamkuta jambo hatari. Alijikuta akitokwa na machozi, machozi mazito.
Ndipo baada ya muda mchache simu ikaita. Kumbe alikuwa ni Happy, binti yake kipenzi. Halo? Oh jamani, nimekumisi. Leo kutwa nzima hujanicheki. Usijali mwanangu, mimi niko salama. Kuna mambo nilikuwa namalizia, hivyo nilikuwa busy sana, ila surprise more than promise. I want to do something for you and it's surprise. Which surprise, daddy? Usijali, usiponiambia na nuna. Nimeshakwambia mwanangu, surprise more than promise. Kwa hivyo usubiri. Hapana, sitaki, niambie basi. Usije ukanuna cha utundu wangu, na usije ukaja kuninyima utamu bule. Kesho asubuhi nitakuwa Tanzania. Oh, wow. Nimekumisi sana. Da. Ila kuna kitu naomba nikwambie. Ehe, niambie. Maana wewe ndo furaha yangu mwanangu. Okay, sawa. Niambie na kusikiliza binti yangu. Hakika mapenzi matamu ukimpata anayekupenda. Mwanzo nilikuwa sijui utamu wake. Hakika mwenzio sijiwezi. Kila muda na kuwaza wewe tu, haswa ninapokuwa mbali nawe baba, na kumisi mno mwenzako. Ndiyo, nakumisi mno, kwako sijiwezi. Yani najikuta navuruga kila ninapokuwaza. Mpenzi wangu, wewe ndiyo shujaa. Haijalishi kuwa wewe ni baba yangu, ila kwa la unipazo, hakika kwako sibanduki. Yani kama king'amuzi cha Azam TV, sibanduki ng'o, kutokana na utamu unipao ambao sijawahi kuupata. Kama ni tunda lile la mzabibu ambalo walilokula Adamu na Eva, basi nami nimeuonja utamu, ladha yake naijua mimi. Babangu kipenzi, utamu huu sitaki umpe mwingine yeyote zaidi yangu. Hakika nakupenda, nipo tayari kufa kwa ajili yako. Nakupenda daima na milele. Asante kwa yote, ila usisahau binti yangu, mimi ni baba yako. Ndipo mtandao ulisheki kidogo, hivyo simu ilikata. Ilipofika majira ya asubuhi ya saa 3, Mr. Onesmo alionekana katika airport akichukua Bolti moja kwa moja mpaka kwake Masaki, na alipofika alimkuta binti yake Happy akiwa bafuni anaoga. Ndipo alipogonga mlango. Hodi! Happy aliposikia mlango unagongwa, alitoka chooni mkuku mkuku akiwa amevaa kanga tu, yani kanga moja na vimajimaji vikiwa vimelowesha mwili wake na ile kanga. Wow, karibu baba. Mr. Onesmo alimbeba binti yake juu juu, huku akionekana kuwa amemmisi sana na kuanza kumzungusha. Kisha Happy akamuuliza, "Baby, you start with me or you want to bath?" Yani, unaanza na mimi ama unaanza kuoga? Mbona swali lako gumu binti yangu, ila nitaanza na wewe mahabuba. Kabla hajamalizia, Mdomo wa Happy ulienda moja kwa moja kwenye lipsi ya baba yake. Alianza kuivuta kwa kuilamba barabara, maana alikuwa amemisi sana. Ndipo Mr. Onesmo alimwambia, nimekumisi sana utamu wako, maana sijiwezi hakika. Subiri nifungue madirisha ili tupate hewa nzuri, tena hewa ya halisi. Nje kulikuwa na miti miti, hivyo hewa ya eneo lile ilikuwa nzuri sana, huku ndege wakiimba. Ndipo Happy akafungua madirisha na aliporudi akachukua chupa iliyojaa asali, kisha akaiweka mdomoni mwake na kuanza kumwagilia kichwa cha mashine ya baba yake kwa kupitia asali iliyoko mdomoni mwake. Baba yake alianza kulia, oh, yala, we mtoto wewe, umeona wapi haya mambo? Mbona una mambo makubwa namna hii? Happy ndipo alimwagilia yote kwa pamoja na kumwambia, mtandao unafundisha baba. Ndipo alianza kuilamba. Mr. Onesmo alinung'unika kwa kusema, una hatari mama, una hatari. Mtoto Happy alianza kupekecha pekecha vizuri mashine ya baba yake kwa ulimi uliokuwa umejaa asali. Upande wa pili, mama Happy alikuwa njiani anaelekea kwa Mr. Onesmo. Kumbe siku ile wakati waliokuwa wakiongea, kwani walipitia kuongea kwenye simu ya WhatsApp, hivyo alimhaki ile lamani na kujua ni wapi walipo. Akiwa njiani alikuwa akijisikia vibaya mno, na mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda mbio sana. Pindi tu alipofika karibu na ile nyumba ya Mr. Onesmo, aliangalia lamani na kuona lile geti lililokuwa kubwa lenye rangi nyeusi. Alipofika getini na kumkuta mlinzi yule yule waliokuwa wanaishi naye kule kule kipindi kile. Oh mama, karibu sana. Asante. Wapo hawa? Wapo, ila mama, kuna hali za tofauti sana kati ya baba na Happy ambazo sizielewi. Mbona sikuelewi? Ndiyo hivyo. Ndipo mke wa Mr. Onesmo, mama Happy, alianza kuonekana kutokuelewa mazingira hayo. Ili jambo mimi linaniumiza sana. Kwani wapo? Aliuliza mama Happy. Ndiyo, ingia utawakuta. Ila baba ameingia muda si mrefu, ametoka South Africa. Mama Happy aliguna. Aya sawa. Ila vitendo vilivyokuwa vinaendelea ilikuwa inaonesha zairi mlinzi alikuwa apendezwi navyo. Mama Happy baada ya kufika mlangoni alishtuka baada ya kusikia sauti na miguno ya ajabu. Alianza kutetemeka, jasho lilimvuja. Ndipo aliposhika kitasa na kufungua mlango, na alipoingia ndani alishindwa kuvumilia baada ya kumuona binti yake Happy akiwa juu ya kifua cha baba yake, tena akiwa amejiachia barabara, kwani walikuwa wamefungulia mziki mkubwa. Walikuwa hawajielewi. Mungu wangu, nakufa! Pu! Alidondoka chini kama mzigo mkubwa. Mama Happy alidondoka. Ndipo Happy alitoka kwenye kifua cha baba yake na kushuka chini na kumkimbilia mkuku mkuku.
Mama yake mzazi. Alipofika na kumshika mama yake, jicho lilimtoka kama ngumi baada ya kumtikisa. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ, simulizi inayokwenda kwa jina Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea, na kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Asante.